Mimi kama kuna watu watakuja kunipiga kunipramao, let them come for me, sawa, ama let them come to me, lakini mimi nitazungumza confidently nikisema kwamba watu ama wasanii wa Kilifi wakiacha ujinga na ubinafsi tutakuwa, bro.
Story.
Kuna wasanii walimeet na governor, who are those artists, bro? Wasanii wa Kilifi ni wangapi unaowajua wewe ambao hawakuwa pale? Instead ya kupigania haki za msanii wa Kilifi, anapigania haki ya tumbo lake. Nampenda sana Nyevu Fondo, hata mwenyewe anajua nampenda sana Nyevu Fondo.
Unampenda?
Yaani in short, nafasi ikitokea tu hivi, ah bro, fresh fresh.
Au sio? Shampuzy Media na Harms Munga, na leo hii tuko ndani ya kienyeji. By the way, tumekuja kwa sababu tunakwambia kila siku sisi ni wajumbe bana, tumekuja kuletea mastori kibao sana kwenye Nzele Festival ambao ni awamu ya 4 by the way, lakini tumekuwa tukiona awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini hii ni awamu nyingine ya kupendeza sana na awamu ambao bana ni special kwa sababu bana one of an amazing brother here Mr. Harms Munga leo ndio guest artist. Inakuwaje bro?
Fit bro, nafurahi pia kukuona unachapa kazi mzee, muhimu sana.
Nafurahi kukuona. Lazima tupambane. Yani hakuna mahali tumeahidiwa hela bro.
Ndo hivyo sasa, kiume kabisa mzee.
Au sio? Napenda sana by the way mwanzo vile umepiga hii outfit. Hii outfit imekuwa inspired na nini?
The fact kwamba hili ni jambo la kitamaduni na huu ni utamaduni, japo sio Mijikenda, lakini huu ni utamaduni. Lakini pia pongezi kwa ambaye amenivalisha, all in the curtains of Edna Dhahabu's fashion kabisa yani, kabisa yani,
Okay. Also ni Edna Fashions. Oh nice. Napenda sana bana. Unajisikiaje leo?
furaha bro, safi tu sana yani, full vibe yani kabisa.
Ni leo wewe ni guest artist by the way na Nzele Festival umekuja umejionea vile watu wamekuja kwa wengi bro.
Yeah, sure kabisa.
How do you feel? Una wasiwasi ama unajisikiaje?
Mbona niwe na wasiwasi bro?
Ushazoea.
Ndo kazi zetu ambazo tunazifanya, kwa hivyo kabisa kusimama mbele ya umati wa watu kama huu, hata huu ni mdogo, tunasimama mbele ya watu zaidi ya 5,000 na tunaongea.
Ushazoea.
Inabidi wakati mwingine kuna ile fear ambayo waga mtu anakuwa nayo maybe kama anaanza, lakini for a person like me, safi.
Najua ni siku ambayo umeisubiria kwa hamu na gamu sana. Leo wafans wako wanatarajia nini leo?
Watarajie mziki mzuri kutoka kwa Harms Munga. Hicho ndio kitu ambacho naweza kuwa promise, lakini pia watarajie kucheza sana yani, kwa sababu si mziki mzuri tu ambao hauna mbwembe. Unajua mziki na vibangaizo vyake. Kwa hivyo lazima tukiweka mziki na vile vitu vyake. Kwa hivyo watarajie mziki mzuri, mambo mazuri yanakaa kuja.
Kuna watu wakubwa sana ambao watakuwa wana perform leo.
Yeah, sure.
Unajihisi vipi bana mpaka imefika level fulani mpaka muda huu bana mpaka Harms anakuwa ndo guest artist na unaona kuna watu wengi watakuwa wanapiga performance. Lakini wewe kupata hiyo nafasi kwamba bana wewe ndio guest artist, hiyo nafasi unaichukuliaje?
Wakubwa kiumri au?
Kiumri, mwanzo kiumri.
Yeah, kwenye umri naweza sema watu wamenizidi umri, like wote wanao perform wamenizidi umri.
Wamekuzidi.
And I feel like ni upendo bro, kwa sababu wameona huu ni mdogo wetu, acha tumchukue tumpatie nafasi. Kuna wasanii wakubwa bro, the likes of kina Jimmy Ngala, kina Chilibasi, na wasanii wengine wengi ambao labda pengine wangestahili zaidi hata wao kuwa hapa kuliko mimi, lakini ni kwa sababu ya kwamba wameona huyu kwa sababu ni msanii ambaye anaanza na kuna upeo fulani ambao anakuja nao, acha tumchukue tumweke hapa. Labda kwa kufanya hivi ni njia moja ya kumkuza, lakini pia ni njia moja ya wao ambao wameniita kuingiza kipato kupitia mashabiki wangu, kwa sababu pia mimi nina imani kwamba ninao mashabiki. Yeah.
Okay, amazing sana bana, hongera sana. Najua leo na makubwa sana ametarajiwa, lakini watoto wa kike wengi bro. Watu wanasema wamekuja kwa sababu wewe ndio guest artist.
Bro,
Umesikia fununu kama hizo?
hizo fununu ni za uongo. Jambo la kwanza, hizo fununu ni za uongo. Kitu ambacho kipo bro ni kwamba kama watoto wa kike wamekuja kwa sababu wasanii wengine wapo, lakini pia wamekuja kuenjoy muziki, unaelewa?
Lakini wewe una asilimia yako pia kubwa fulani.
Sina uhakika kwa sababu sijajua hilo. Isitoshe nimekuja na
Basi tupe siri gani? Mbona wasichana warembo wanapenda sana muziki wa bango basi? Ni siri gani hiyo? Kuna siri gani?
si kupenda muziki wa bango at such. Kitu ambacho kipo ni kwamba wasichana wanapenda wasanii, unaelewa? Lakini let me shock you, kuna kitu ambacho dadangu Princess Fainike amekipost leo kwenye mtandao wa kijamii akisema kwamba kuna baadhi ya watu ambao huwa wanajifanya kuwa na urafiki na wasanii wa bango. Ikifika ni wakati wa show, instead ya kwamba wao wamsupport, they don't support in fact. Instead wanafika kwa geti kama pale wanampigia, oya Harms Munga niko kwa geti bwana, naingiaje?
Ni
Oya Manubayas niko kwa geti, sikuja unichukue, vitu kama vile. Oya Fadhili mimi niko hapa bwana, nakwaje? So Kitu kikubwa ambacho wanafanya ni kwamba wanataka ile fame ya kwamba mimi msanii fulani best yangu niko na namba yake. Bro, kuna level fulani ambazo tukifika hata namba tupeane mzee.
Bana.
Kabisa yani, kwa sababu tunahitaji mziki usonge na ukue pia. Lakini tumeudunisha wenyewe sisi wasanii wa Bango mziki kwa sababu tumejiweka available sana, unaelewa? So the moment ukijiweka available sana kwa watu, inakuwa ni mbaya kwa sababu inakudegrade.
Inaharibu brand.
Yeah, sure.
Inaharibu brand.
Brand inashuka vibaya sana bro.
Kwa hivyo ni muhimu kwamba at least yani mazoea
Kidogo privacy ni muhimu ya. Acha watu wakuone vituko vyako mitandaoni, acha watu waone kazi zako mitandaoni, lakini kwa ground wewe ukija unaonekana siku moja moja yani, ama kibahati mbaya, nimempisha na mtu kama Harms Munga, ile ndo inastahili. Rather ni Harms Munga ukimtaka nenda pale kijiweni kila siku uko pale. So unapata. So sana bro, inashusha brand mzee.
inaharibu brand.
Inaua kabisa brand.
Kwa hivyo nadhani sio wasanii wa Bango pia, nadhani pia kwa wasanii hao wengine pia ni muhimu pia kama hiyo privacy kuiweka iwe kubwa sana.
Privacy bro ni muhimu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo kama msanii hutakiwi kuvifanya. Jambo la kwanza, hutakiwi kuonekana kila mara. Jambo la pili, appearance yako kama msanii, hata kama unaenda chooni bro na nje, valia vizuri. You never know nani atakuona wakati unakupiga picha. So the moment umetoka kwako unaenda sehemu yote, dress representably. Hiyo ni kitu ambacho kidogo kinasaidia brand yako inakuwa pale pale yani, na ama inazidi kukua. Rather than kwa sasa, si nenda hapa tayari, acha nivae tu kishoti changu cha crazy sijui na nini na vest langu. Bro, kuna watu watakuona, watakupiga picha anze kupost, msanii mwenyewe ana lolote huyu, ishakushushia brand. Heri trend na vitu vingine bro, lakini si kutrend kwa sababu eti hauna kitu. Hata kama hauna kitu bro, maskini ufichwa kabisa mzee.
Au sio? Nakubali sana. By the way, kwenye upande mwingine wa muziki, juzi nimekuwa nafanya interview na baadhi ya msanii fulani anaitwa Mitaki Sauni.
Yeah.
Akawa akilaumu baadhi ya wasanii kama kina Susumila, akilaumu mambo mengi sana kuhusiana na wanasiasa.
Lakini the national government tayari ilifail. Kuna mchango mkubwa sana wao kufelisha industry ya muziki, sio pwani tu, lakini Kenya nzima kwa ujumla. And I'm confidently saying this kwa sababu kama county kuna mgao wa hela ambao umetengewa sanaa. Kwenye sanaa si uimbaji peke yake, si uigizaji peke yake, si uchoraji peke yake. Kuna vitu vingi ambavyo hata Edna kunivalisha ni sanaa bro, unaelewa? So kuna mgao wa fedha ama wa hela ambao umetengwa kwa ajili ya sanaa. Lakini the moment ukiona kwamba ule mgao haupatiwi wale wahusika kwa wakati, ama pengine wale wahusika at the right moment, at the right time, at the right ama description, vitu kama vile, wakati mwingine inakuwa ni changamoto kubwa. Nitatoa mfano mzuri. Kuna wasanii sasa hivi bro ambao wameshika, wanasema wao ndio wasanii wa Kilifi. Bro, mimi siogopi kuwataja watu, lakini acha nibane kwa sababu ya vitu vingine tu, kuepuka baadhi ya mambo. Lakini kuna wasanii bro ambao tayari wao wanasema ni wasanii wa Kilifi, wao ndo wako karibu na waheshimiwa tuseme kwa mfano, ama wako karibu na wanasiasa, lakini instead ya kupigania haki za msanii wa Kilifi, anapigania haki ya tumbo lake. Unaelewa? Kuna kipindi bro mimi niliingia kwenye WhatsApp group ya mshikaji mwanangu sana, alikuwa kipindi hicho, lakini punde tu nilivyoingia bro mimi nikaona tu removed yani.
Akakutoa.
Ah bro, kwani hata nilichukua sekunde. The moment nimeingia tu kidogo naona removed number, yes, visa kala serious. So bro, kuna baadhi ya watu ambao hawabebi mziki kama kazi na hawabebi mziki kwa jitihada zote zile ambazo zinatakiwa kubebwa na kubebwa kimziki. Wao wanabeba mziki kama njia yao ya kula na kukandamiza wenzao. So baadhi ya wasanii tayari wamekuwa na gundu na wasanii wengine. Do you think kwamba tutakuwa hata kama county ina fail, ni sisi kama wasanii tushikane na sauti zetu ziwe moja, tuende kwa county tuseme tunataka hiki na hiki na hiki na hiki. But if you cannot do that, definitely we are failing somewhere. Yeah, sure.
So ni sisi mwanzo tuanze ushirikiano mwanzo.
Sisi wasanii wengine mwanzo tuanze ushirikiano. Msilaumu county ama national government, japo wanafeli kwa mchango mkubwa, ni kama nilivyotangulia kusema, lakini pia sisi kama wasanii tunafeli bro, kwa sababu the moment ukienda kule, wewe uko radhi ukachukua watu ambao sio wasanii waingize pale kwenye list ya wasanii. Juzi tulisikia kuna wasanii wa limit na governor. Ulisikia story?
Nilisikia story.
Kuna wasanii wa limit na governor. Who are those artists bro? Wasanii wa Kilifi ni wangapi unaowajua wewe ambao hawakuwa pale? Achena sisi wasanii wa Bango, labda sisi tunasema tunajitenga. Kwa mfano wasanii ambao wanaimba kizazi kipya, akina Young Jita, wako wapi bro? Akina Clever Boy ni msanii ambaye anafanya poa, akina Sadiwan. Wasanii wengi bro from Kilifi County hawakuwa pale.
Nasikia tu hawa wasanii wameonana na governor, wasanii wa gani wa Kilifi? So sisi wasanii wenyewe tayari tunaona ile beef, bro. Mimi kama kuna watu watakuja kunipiga kunipramao, let them come for me, sawa, ama let them come to me. Lakini mimi nitazungumza confidently nikisema kwamba watu ama wasanii wa Kilifi wakiacha ujinga na ubinafsi tutakuwa, bro.
Okay, wacha ujinga na binafsi.
Na ubinafsi kabisa yani. Najua umepata caption.
Nimeitafuta sana. Hata interview inaweza ishia hapo kabla tushaipata. Anyway, napenda hiyo. Tukimalizia, juzi pia tulikuwa kwenye album launching ya mrembo anaitwa Pokomo Princess.
Yeah, sure.
Tukawa tumekuja kule, tumeenda kule na tukawa pia kuna watu walikuwa wanafanya MC kule. Kulikuwa kuna MC kama Vera Cute, kulikuwa na Ruby Kache, kuna watu kama akina Nyevu Fondo walikuwa kule, na ikaibua hisia nyingi sana kwamba wale Ruby Kache na Nyevu ni watu ambao hawana influence yoyote kwa ground, lakini kwa mitandao wana influence.
Yeah, sure.
Na hawakufaa na wale walimkoni yule Pokomo kulingana na kauli ambazo zilitoka
Bro. Okay, hizo kauli sijui zilitokaje kwa mitaa ya Kisauni.
kwa mitaa Kisauni.
Okay, mimi sijui kama alizitoa kwa vigezo gani, lakini mimi nachokizungumza bro ni kwamba let's start even with Ruby Kache. Ruby Kache influence alianza kwa kuwa influencer zamani. Kama TikTok akaja na group ya Mijikenda TikTokers yakafanyika alofanyika ikavunjika. But bro, confidently saying kwamba Ruby Kache is one of the biggest thing coming in Coast, not only in Coast but in the whole Kenya, hata ikiwezekana Africa bro. Yule mdada amebeba madini ndani yake. Ruby Kache is talented bro. Watu walikuja wakasema usifanye hivi Kimijikenda sana unaharibu, lakini sasa ile ndo brand yake. Unaelewa? Hata kama Umijikenda hautoi, lakini bro ni watu wangapi ambao wanatoka makwao kuja kuangalia culture ya Mijikenda? So even the language is culture bro. Kama hautajali culture yako, then hujali chochote kuhusiana na wewe mwenyewe, unaelewa? So Ruby Kache is one of the best person ambaye naweza nikawa recommend in the next coming generation bro. Yule mdada ni mkubwa sana. Tukija kwenye Nyevu Fondo bro, yule mdada achaneni naye kabisa. Mwanzo Nyevu Fondo ana bidii. Nyevu Fondo ana bidii sana, unaelewa? Jambo la pili, Nyevu Fondo ni mpambanaji bro. Halafu pia ni kweli kwenye mitandao na influence, lakini kama kwenye mitandao na influence utafikiri atakosa influence kwa ground bro, kwa sababu siku hizi kila kitu ni digital. Unafikiri ni watu wangapi wametoka makwao kuja kwa Nyevu Fondo kazini kwake kule kula tu kwa sababu Nyevu Fondo amepost hoteli yake kwenye mitandao ya kijamii? Wengi bro, hata waheshimiwa tumewaona. Mimi mwenyewe nimefika pale kwa sababu ya mitandao. Mimi mwenyewe nimemjua Nyevu Fondo kwa sababu ya mitandao. So ukisema kwamba hana influence kwa ground, uongo bro. Nyevu Fondo ako na influence kubwa, alafu pia akili yake ni kubwa sana. Yeah, sure.
Wanasema baada ya Nyevu Fondo kumwacha Lemilito, wewe umekuwa ukimtafuta Nyevu Fondo.
Bro, hii story sasa, mimi nampenda sana Nyevu Fondo. Hata mwenyewe anajua nampenda sana Nyevu Fondo.
Unampenda?
Yaani in short, nafasi ikitokea tu hivi. Ah bro, fresh. Fresh. Lakini tuzungumze tu kwa kina kwamba wakati mwingine tunajaribu kutafuta pia kusaidiana kukuza fan base kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu tukiangalia the moment tunapostiana vile hivi anafanya hivi, huyu anafanya hivi bro, at least pia game inachangamka. Wewe kama blogger utapata kitu cha kuandika, mtu fulani amefanya hivi na hivi na hivi, unaelewa? Kwa sababu ni kitu ambacho nimekitoa kwa kauli yangu, unaelewa? So wakati mwingine hatufanyi kwa sababu tunamaanisha, tunafanya kwa sababu tunahitaji fan base grow, unaelewa bro? Sisi ni watu ambao tuna familia zetu. Mimi nina mke wangu, nina wake zangu in fact, unaelewa, na watoto wangu. Kwa hivyo lazima, in fact I'm very proud of that, kwa sababu nimetulia na familia yangu. So kitu chochote ambacho kitakuwa kwenye mitandao, mbali na kwamba nimepost familia yangu, then jua ni clout. Hakuna kitu chingine ambacho kiko very serious. Japo nimekwambia Nyevu Fondo akijileta fresh, mwanangu, basi hainaga ushemeji, tunakula.
Au sio?
Wanatushia hapo bro, wanatushia hapo.
Bana, hongera sana by the way, na asante sana kwa muda wako. Najua pia uko busy, wewe ndio guest, tumekuchukua muda mrefu sana. Ila thank you so much kwa kutenga muda, kutupa nafasi kupiga story nayo. All the best bro, na we are proud of you, na pia una inspire vijana wengi kule nje. Acha mimi nikuambie, najua hujaambiwa na watu wengi sana. Kutoka kwangu by the way ni inspiration kubwa sana kwa vijana wengi sana na una inspire pia. So bana, nyota yako izidi kung'aa.
Asante sana. Mimi pia nikwambie bro, wewe unasema mimi nakuinspire, lakini wewe unani-inspire bro, kwa sababu nikikumbuka ulitoka kwa redio ukaingia kwa mitandao YouTubing bro, na ume make step. Congratulations for that. Na pia unaopiga mwingi bro, Malindi nzima hakuna blogger mzee kama si wewe. Na the next coming thing hapa Pwani, kwa sababu Wako wapi wale mabloggers? Okay, sitaki kuchoma ama kunini, lakini kuna watu ambao walikuwa bloggers wazuri lakini hatuwaoni. The likes of kina Captain Nyota ni mwanangu sana, alihamia Nairobi akapitwa na mwenzake Tizo pale, na Tizo sasa hivi Mombasa ameshika vizuri, alifanya vizuri. Kwa hivyo mimi naamini katika ushirikiano wa wewe na Tizo na labda pengine akina Roni katika industry ya muziki wa pwani bro, inaweza ikafanya vitu vizuri sana. Kwa hivyo kongole na mzidi kujituma jamani.
Aminia sana bro.
Wazi.
Shukran sana. Inabidi.